Asala mtazamaji, hiyo ndio taswira ya moja kwa moja kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa maeneo ya Kisii County, ameweza kukaribishwa na gavana wa Kisii County Bwana Simba Arati pamoja na viongozi wengine wakiwa kwenye harakati za kuweza kuhakikisha kwamba hafla ya siku ya leo inakwenda jinsi ambavyo ilikuwa imepangiwa katika upande wa Kisii County. Ziara yake Raila Odinga upande wa Kisii County kwenye ngome yake inakuja siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kuweza kuchukua kampeni za mwaka 2027 upande wa Kisii, huku akiwa na wadanganya wakaaji wa maeneo ya Kisii County kwamba atawapea maendeleo, na maendeleo ambayo tuliweza kuona akiwapea wana Kisii ni maendeleo ambayo yaliweza kuanzishwa naye Fred Matiang'i pamoja naye Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Karibu ili niweze kukupasha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto uweze kulike, alafu ukitaka watu wengi waweze kupata taswira kamili kutoka upande wa Kisii County, kipindi ambapo Odinga aliweza kuwasili kule, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie ambapo ulipo sasa hivi. Wiki mbili ama wiki tatu pekee baada ya William Samoei Ruto kuweza kuwadanganya wakaaji wa Kisii County kwamba vijana nitawapea kazi ya online digital, eti tumekwisha ongea na Marekani, tumekwisha ongea na Canada, Saudi Arabia, Australia, wamekwisha kutupea kazi ya digital platforms zaidi ya kazi 30,000 aliweza kusema Kisii ama nini. Bwana Raila Odinga ameweza kurejea kule ili kuweza kuhakikisha kwamba umaarufu wake katika ngome yake hauwezi ukaingiliwa hata kidogo. Kumbuka kwamba kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuzuru maeneo ya Kisii County, alienda kufungua barabara pamoja na kuweza kuanzisha miradi kadhaa ambayo Mheshimiwa Fred Matiang'i ambaye alikuwa ni super CS katika utawala wake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kupigania maendeleo hayo yaweze kuelekea upande wa Kisii. Hivyo basi Bwana Fred Matiang'i na Uhuru Kenyatta waliweza kuchangia pakubwa kwenye maendeleo ambayo William Samoei Ruto aliweza kuyafungua upande wa Kisii siku chache ambazo zimeweza kupita. Unakumbuka kwamba aliweza kuulizwa maswali, mbona anafungua barabara pamoja na maendeleo ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, akasema kwamba hawezi akaacha maendeleo yaweze kukwama hata kama yaliweza kuanzishwa naye Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Baada ya kuweza kuona ameweza kufikiwa, akaweza kusema oh, kazi nitawapea, sijui nitateua watu wengi zaidi, sijui nimewapea bwana CS huyu wa elimu anaitwa nani, Ezekiel Machogu, sijui nimeweza kuwapea nani, watu wawili peke yake kwenye serikali yake, huku serikali ya shares ikiwa na watu zaidi ya 5 ambao ni mawaziri. Angalia jamii mbili ambazo zinamiliki, tunasema kwamba asilimia kubwa ndio imeweza kuteuliwa kwenye cabinet secretaries. Na ndio maana Raila Odinga ameweza kuelekea kule Kisii County siku ya Jumapili tarehe ngapi? Nisije nikazungumza mambo yangu, tarehe 10 ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023 kuweza kuhakikisha kwamba analeta jamii ya Omogusii pamoja wakiwa wanajiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Baba kipindi ambapo aliweza kufika Kisii aliweza kukaribishwa naye Bwana Simba Arati. Kutoka hapo amekwisha elekea upande wa Ichuni Parish, Ichuni Parish ambapo atakuja kuabudu, yani atakuwa anaelekea kanisa. Sasa hivi yupo kwenye kanisa upande wa Ichuni ili kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali cha uhai. Unajua Mwenyezi Mungu naye si mtu ambaye anaachilia watu wake hivi hivi. Kumbuka kwamba baba ameweza kufikisha miaka mingi, na hivyo basi anafaa kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanatamani kuweza kufikisha miaka yake hawajaweza kufika. Hivyo kutoka upande wa Ichuni kuanzia majira ya saa 8 baba saa 8 na around nusu hapo hivyo baba ataweza kuelekea upande wa Omobera SDA mahali ambapo yupo na afla kwa siku ya leo, aweze kuzungumza na viongozi wa kikanisa hapa na pale, waweze kuona jinsi ambavyo Watakuwa wanaendeleza injili mbele. Kumbuka kwamba kiongozi wa Azimio katika ile manifesto yake alikuwa amesema kwamba iwapo angechukua nini, angechukua uongozi, angeweka rules and guidelines ambazo zingefanya nini, zingechunga kanisa hapa hivi nchini, tuweze kuondoa yale makanisa ambayo yanachafulia jina la Mwenyezi Mungu jina. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So baba kutoka upande wa Mobera majira ya saa 10 ataelekea upande ambapo inaitwaje, Kenyenya. Naam, sijaweza kukosea, ataelekea Kenyenya mahala ambapo ataenda kuhutubia, ataenda kutangamana na wananchi kwa wingi kabisa ambao wamekwisha jiandaa ili kuweza kumlaki na kuweza kumsikiliza kinara wa Azimio Umoja wa Kenya ni kipi ambacho ameweza kuwaandalia. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Hivyo unajua kuna vitu vingi unaelewa. Na ziara ya Odinga upande wa Kisii County inakuja kipindi ama siku chache tu baada ya Raila Odinga kuweza kumteua Mheshimiwa Simba Arati kama mwenyekiti msaidizi wa chama cha ODM countrywide. Unajua kuna wale ambao akina Jalango, kuna wale Carol Omondi, Elisha Odhiambo, Tom Ojienda pamoja na wale wengine ambao walikuwa na nyadhifa kwenye chama cha ODM waliweza kutumbuliwa baada ya kuweza kuanza kuchapa kazi naye Bwana William Samoei Ruto. Hivyo basi Simba Arati na kikosi chake wakaweza kuteuliwa, na inakuwa ni vizuri tena zaidi kipindi ambapo Simba Arati ameweza kuchaguliwa, Mheshimiwa Raila Odinga anatembelea eneo la Kisii County kuweza kuhakikisha kwamba na kuweza kuonyesha ule upendo ambao ako nao kuelekea kwa wakaaji wa Kisii County pamoja na wafuasi wake kwa ujumla. Kumbuka kwamba Kisii County, mtazamaji wangu, imekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanamsapoti Raila Odinga licha kwamba wanamsapoti anaibiwa kura zake na tawala ambao ama na tawala ambazo zimekuwa mamlakani tangia hapo nyuma. Umeweza kuniona kipindi hicho hicho William Samoei Ruto na kikosi chake Rigathi Gachagua, kabla Gachagua kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea Colombia, wako upande wa Meru. Meru County ndipo wameweza kuchukua siasa zao. Unajua Mheshimiwa Odinga yeye ameweza kuelekea kanisani upande wa Ichuni Parish. Akitoka Ichuni aelekee Omobera, kutoka Omobera sasa aelekee kuzungumza na watu wake upande wa Kenyenya. Hata akizungumza siasa hamna tatizo, lakini William Samoei Ruto ameweza kuelekeza kanisa zake upande wa Meru, mahala ambapo tunajua lazima aweze kumchongoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ajenda yake kuu katika kanisa yake ambayo itakuwa ni upande wa Meru itakuwa ni Raila Amolo Odinga. Na cha kushangaza, unajua mtazamaji wangu, utawala huu ambao upo mamlakani umeweza kuwalilia kanisa. Unajua kanisa waliweza kusema hapana, pesa za wanasiasa hatutaki hizi pesa za wanasiasa, inaonekana kwamba sio nzuri. Lakini Rigathi Gachagua na utawala wa Bwana Ruto wameweza kuwalilia kanisa kwamba waweze kutoa some of the restrictions ambazo waliweza kuwawekea ili waendelee kucontribute pesa nyingi kuelekea kwa kanisa. Unajua makanisa yaliweza kugundua kwamba mtu kama William Samoei Ruto na utawala wake walikuwa wanapora pesa za wananchi wanachukua kanisani. Hivyo basi wameweza kuchukua hongo ambayo imeweza kuibwa kutoka kwa Wakenya kanisani. Makanisa yakaweza kuweka some of the restrictions. Sasa Gachagua analilia makanisa eti kwamba waweze kutoa vikwazo hivyo ili waweze kuchukua mamilioni kanisani. Ningependa mtazamaji wangu uweze kusikiliza kile ambacho Gachagua anasema, usije ukasema ni maneno yangu. Unajua kuna wale ambao wanasema oh, serikali oh, unaichukia we. Hapana, sichukii serikali ambayo ipo mamlakani. Serikali ambayo ipo mamlakani itabidi tu waweze kutuongoza hata kama waliweza kutuibia kura. Sikiliza Gachagua vitu ambavyo anasema.
Sasa mafathers, ile kazi tulikuwa tunafanya kanisani, ile sasa mambo imebadilika na rais ndio kiongozi wa Kenya, tuko tayari kurudi kanisani mkitualika. Ile kazi yote ilikuwa imesimama, mkaambiwa mtufukuze, tafadhali tuko tayari. Na ile mliokuwa mmeweka 50,000 minimum mtoe, wacha tutoe pesa tujenge kanisa. Katiguo. Katiguo ndoitu.
Nadhani kwamba umekwisha sikia. Unajua kipindi kile cha kampeni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuweka some of the restrictions kwa sababu pesa nyingi za serikali zilikuwa zinaporwa, zinachukuliwa kwenye kampeni. So akaweza kuweka some of the restrictions. Lakini sasa wamekwisha ingia mamlakani, wana beg mafathers eti tafadhali fanya aje, ondoa hizo restrictions ili tuweze kuwaletea pesa nyingi.
Kama mlikuwa mmesema sijui to contribute 50, allow us to bring more millions into church itiweze kufanya maendeleo. Umeweza kusikia au si maneno yangu, mtazamaji wangu? Nadhani kwamba umekwisha sikia, umekwisha jipatia taswira kamili. Kila ambacho nakuomba zidi kupiga subscription, nitakuwa na kupasha kila kitu Mheshimiwa Odinga atakuwa anafanya upande wa Kisii County. Upande mwingine nitakuwa na kupasha kila kitu ambacho watakuwa wanafanya upande wa Meru. Umeweza kusikia, waweze kupewa nafasi, waweze kuchukua mamilioni kanisani. Tafadhali, kila ambacho nakuomba, tunaomba tafadhali, tunataka kujenga kitu ambacho kinaitwa podcast. Iwapo uko na 10 bob, 20 bob, tafadhali unaweza ukachangia kupitia kwa hii nambari ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuchenga podcast, alafu tuweze kununua na kamera. Umeweza kuona mtazamaji wangu, usicheze mbali.